Mimi ni Shalom Robert na hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Iringa. Wanafunzi wa elimu ya juu wenye mahitaji maalum mkoani Iringa wamepongeza juhudi zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuboresha miundombinu ya elimu ambayo ni rafiki kwao. Wakizungumza wakati wa semina ya elimu maalum na jumuishi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, wanafunzi hao wanasema hapo awali namna ya kujifunza ilikuwa ngumu, kwani watu wenye ulemavu walikuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya miundombinu duni.
Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nakuta kuna baadhi ya venue hazina miundombinu ambayo inaweza kusapoti watu wa aina yote. Kwa mfano unaingia sehemu nyingine, kwa mfano sehemu na muziki au nani zile ndogo ndogo zile, kwa sababu nakuta kuna wanafunzi wale wachache wanapangiwa venue ambayo ni ndogo, maana yake wanaamini kwamba ita accommodate wale watu, lakini unakuta kuna watu hawata fit kwenye ile mazingira ya kile chumba cha darasa kile ambacho watengenezwa.
Peter Makuta ambaye ni mtaalamu wa elimu maalum kwa watu wenye uoni hafifu anasema kwa sasa mazingira yanaridhisha, ingawa bado juhudi zaidi zinahitajika, huku mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa Profesa Esther Dungumaro akieleza malengo maalum ya semina hiyo.
Lakini kwa kweli kama Chuo Kikuu cha Mkwawa tunajitahidi kama kitengo kuhakikisha kwamba tupo katikati kumfanya mwanafunzi a feel happy, a feel mazingira haya ya chuo kikuu kwamba ni mazuri na ni salama kwake.
Kwa hiyo utekelezaji huu tuliamua kwanza nikutane mimi rasi pamoja na wenzangu, watumishi wenzangu hapa, tukutane na wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Mkutano huu tulifanya tarehe 9 mwezi huu Aprili. Mkutano huu kwa kweli uliibua changamoto ambazo mimi kama kiongozi wa taasisi hii sikuwa najua vijana wanazipitia.